Itaendelea kusajiliwa katika vita dhidi ya Urusi na Ukraine. Hii ni kulingana na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi baada ya mkutano wa kidiplomasia na waziri wa masuala ya kigeni Sergei Lavrov, ambaye pia anasema hawana jukumu la kuwarejesha Wakenya walio Urusi na ambao walisajiliwa katika vita hivyo. Kadhalika, imebainika kuwa Wakenya waliojiunga na kikosi hicho cha Ukraine walifanya hivyo kwa hiari, wakikubaliana kusimamisha kusajili katika vikosi hivyo vya Urusi kupigana vita ambayo vinaendelea dhidi ya Urusi na Ukraine. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku yuko Moscow, Urusi, na anatujuza mengi zaidi.
Baada ya mkutano wa diplomasia uliofanyika kwa takriban saa 1 kati ya waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov, hatimaye wamekubaliana kusitisha usajili wa Wakenya katika vikosi vya kijeshi vya Urusi. Hii ni huku tayari mamia wa Kenya wakiwa wamesajiliwa na kushiriki katika mapigano hayo, baadhi wakiwa wamejeruhiwa na wengine kupoteza maisha.
I want to make it clear that we have now agreed that Kenyans shall not be enlisted through the Department of Defense or Ministry of Defense here. They'll no longer be eligible for enlisting in the special operations.
Swala la kurejeshwa nyumbani kwa mamia wa Kenya waliosajiliwa katika vikosi vya Urusi pia lilijadiliwa. Hata hivyo, waziri wa masuala ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa sio jukumu la Urusi kuwarejesha nyumbani Wakenya hao, akielezea kuwa walijiunga na vikosi hivyo kwa hiari na kwamba Urusi haiwezi kuzuia mtu yoyote kutafuta ajira.
It was very clear that this question has to do with the Ministry of Defense and our Kenyan friends. Today they've heard this information and they will do everything possible so that Ministry of Defense of Kenya communicate the Ministry of Defense of Russia in this regard. All Kenyans, as well as many citizens of other states who signed contracts in order to participate in the special military operation, they did it on a voluntary basis.
Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi kwa upande wake alisema kuwa makubaliano muhimu katika mkutano huo ni kuruhusu familia na serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Masuala ya Nje kuwatembelea Wakenya waliojeruhiwa na ambao wanapokea matibabu katika hospitali za Urusi.
Through the Defense Ministry, the consular services will also be arranged so that the Kenyans who may be requiring assistance or visitation in hospitals can be facilitated through the proper diplomatic channels as laid down by the law.
Hata hivyo, swala la fidia linasalia kizungumkuti kwa baadhi ya Wakenya waliojiunga na vikosi hivyo kupitia mawakala binafsi. Serikali ya Urusi imesisitiza kuwa fidia itatolewa tu kwa walio na mkataba halali kwa jeshi. Baada ya mkutano wa leo wa diplomasia ambao umekubaliana kutoendelea kuwasajili Wakenya katika vita dhidi ya Urusi na Ukraine, sasa macho yote yameelekezwa katika serikali ambayo ina jukumu la kuwarejesha Wakenya waliopo hapa nchini Kenya. Elizabeth Mutuku, TV47 Moscow, taifa la Urusi.